Kwanza na kuonyesha kamati yetu ambayo tunatembelea hapa KILIBA Ondes. Tuko na komite yetu hapa ambayo tunakia simika rasmi. Tutaomba kuanzia kwa chef d'antenne na kamati yake yote isimame ili tupate kuikaribisha na kuionyesha kwa umati ambao unatuzunguka. Karibu kamati yetu ya antene yetu ya KILIBA Ondes, ikiwa watu waijue na waifahamie wamambre wa komite yetu ya fondation wenye kuwa hapa.
Sawa.
Ndio, hii njo komite yetu ya antene yetu ya KILIBA Ondes. Tuko na president. Kwa mamlaka yako tutaomba upresente kila umoja ili watu wamfahamie na fonction yake. Usingoe kuonyesha, unasema jina na fonction yenyewe anasime mwa hii komite.
Sawa, asante. Kama vile mnavyosikia, mimi ndo president, mnajua jina langu Ruboneza, mimi ndo nasimamia antene ya hapa. Tuko na vice president wetu alikuwa mpeshe, ni mama Abina. Tuko na conseiller ye peke kwa hapa, atasema jina yake.
Mimi naitwa kwa jina la Kaindo na Buyoli Inosa.
Tuko na mwingine hapa.
Na mimi naitwa Muderwa Simon kutoka Makuza.
Huyu ni wa antene, ni su antene yetu ya pale yule kwa Makuza paroisse. Tuko na mwingine hapa.
Naitwa kwa jina la Bomboko Alimasi John.
Tena anatusaidiaga kule ku animation ya ku radio. Tuko na sekretari wetu hapa.
Akili David.
Okay, tuko na mwenye iko anasimamia vajene hapa.
Naitwa Mwamba Rugamika, ni president wa jeunesse wa parti ya Hamza Mwamba.
Okay, vice wake naona haiko ampeshe kadogo. Tuko na venye wanamsaidiaga mkazi mjenesi hapa.
Na mimi naitwa kwa jina la Joseph Kitenge wa Aveni Vile.
Na mimi naitwa kwa jina la Chance Safari na mimi conseiller wa
Okay, conseiller ba jene hapo.
Na mimi naitwa kwa jina la Clemence Faraji.
Okay. Unasema pole pole.
Na mimi naitwa kwa majina la Daniel Kasereka, natokea maeneo ya Campo Fizi.
Okay.
Na mimi Sarive Kiashara.
Hapo ndo babiana benye wanatusaidiaka mjenesi. Nafikiri hatutaenda mbali sana, tuko na haraka haraka.
Ndiyo, asante. Tupigie kamati yetu ya KILIBA makofi. Tunasimamisha hii kamati hapa juu iko katikati ya malengo yetu ya siku ya leo, kuyasimika rasmi ama kufanya inauguration ya biro yetu hapa. Ndio maana tunasimamisha kamati, watu waione na waijue. Kwa hiyo tunawaambia mkae chini. Vile vile tuko delegation ya fondation coordination wenye tunashirikiana nao, wa mambre wote ambao wanasindikiza Mheshimiwa Honorable Kavo wenye kuwa hapa wasimame, ili na vile vile watu wawaone. Wa mambre wote wa coordination kutoka Uvira. Ndio mbele yetu hapa tuko na ekipe kubwa ya coordination ya Fondation Mwamba Sani Hamza. Hii ndio ekipe na coordonner mambo yote ya fondation kuanzia Uvira vile na territoire, bila kutaja majina na kukamilisha ama kuonyesha kila umoja wetu. Naweza tayari nimeshawaona, tutawaambia wakae chini. Fanya inauguration ya bureau yetu na vile vile kukuya fanya lancement ya miradi mbalimbali kwa wakaaji wa KILIBA Ondes na particulier wa Membre wa fondation yetu hapa, na hiyo miradi tuko na mwenyewe Mheshimiwa Honorable Kabwe Hamisi Tande atakuwa na muda wa mengi ya kuzungumza ili aonyeshe moja mbili tatu kuhusu hiyo miradi. Lakini kwa kuwa tunasimika fondation yetu hapa kwa siku ya leo, hata tuonyeshe namna gani tunatumika na yenye atumia inatuma hata siku ya leo tunasimamisha kamati ya fondation yetu hapa tumika kama vile coordination. Tuko na mantene, tuko na maselile, tuko na makanisa, tuko na masociation ambazo zinatunga mkono, na ile maselile ile mantene zinapatikana sehemu mbalimbali na ziko na makamati zao zenye zinawaongoza katika hizo sehemu. Ndio maana katika siku ya leo tunasimika kamati yetu hapa Kiliba Ondes rasmi. Ni hayo itakuwa natekeleza miradi mbalimbali ya fondation katika mji wa Kiliba Ondes. Ni hii kamati tulionyesha hapa ndio itakuwa nafikisha message ya Son Excellence, message ya honorable kwa wakaaji wote wa Kiliba Ondes, na vile vile ni hii kamati ndio itakuwa nafikisha magumu, malalamiko na maombi ya wakaaji Ondes ku coordination, na coordination inaifikisha kwa Son Excellence Mwamba Hassani Hamza ambaye ni ministre wa finance na ekonomi wa province yetu ya Sud Kivu. Kwa hiyo tunasi kamati yetu izingatie sana majukumu ambayo wanajua, majukumu ya kuongea na watu vizuri na majukumu ya kufanya kazi kwa niaba ya modalite ya fondation yetu. Basi bila kukawia muda, njoo hivyo tena, tutakuwa na mengi ya kuzungumza. Kuna vikundi vingi sana ambavyo isha onyesha nia yao ya kuzungumza na sie ya Wiklo. Kwa hiyo tutaangalia namna ya kupunguza muda wa kuongea sana ili tupate kuwapokea officiellement kisha activite. Na kupitia hiyo tuko na notable wetu mwenye tunatumika naye, mtoto wa hapa tunatumika naye ndani ya coordination yetu, iko na neno moja mbili ambayo atazungumza, ni notable Padiri. Naweza kwa heshima kubwa, karibu ili upate kuongelesha watu moja mbili kuhusu fondation ya Son Excellence Mwamba Hassani Hamza.
Wa baba na wa mama, wa kaka na wadada, wazee na watoto, amjambo kwenu nyinyi wote. Mimi sina mengi ya kusema, mengi mtaisikia kwa Honorable Kabwe, lakini nilipenda tu kuwajulisha machache ambayo niliwaelezea wakati nilifika huku. Nilimultiplier de sante ya mingi huku, niliongea vya mingi huku. Sasa ile yote nilikuwa mimi naongea, banatafuta sasa kubakamilishia hayo hapa. Kama nilikuwa nabambia vya kweli, kama nilikuwa nabambia vya bongo, leo hii tunafika sasa ku terrain na wahusika zaidi. Ndiyo maana niliwaelezea, mimi sina mengi ya kusema, machache mtayasikiliza sasa hivi. Asante.
Ndiyo, asante sana kwa mo ya notable Padiri. Bila kukawia, tutaenda mkaribisha mara moja honorable ili atujuze mbili tatu ambayo anatuletea. Karibu, tupige makofi tafadhali.
Jambo mkutano. Ndiyo, kwa majina naitwa Kabwe Amisi Tande. Mimi ndo nilikuwa premier suppléant wa Excellence Mwamba Hassani Hamza, na wakati alipata promotion ya kuwa nommé ministre, c'est-à-dire mimi nakamata relève yake kwa hémicycle ku niveau provincial. Kufatana na harakati na mambo mulisikia ku niveau provincial ya kamata kamata kupinga gouverneur, Walikuwa walisuspendre maactivités ya assemblée provinciale na mpaka sasa ile mesure haijakuwa levée, ndo maana hatujapanda kusiéger, lakini tunategemea vu que wako vacances parlementaires, d'ici le 30 septembre tunaweza kupanda Bukavu na kuanza kusiéger kwa assemblée provinciale. Na sio safari ya kwanza tunafika hapa, sio sura mpya. Mara kwa mara tunafika hapa kuja kuwaona na kuja kuwasikiliza malalamiko yenu. Kwa kuwa leo tumekuja kwa malengo rasmi, tumekuja kufikisha ujumbe. Kwanza tutapitia kuhusu mambo ya siasa. Excellence Mwamba Hassani Hamza alikuwa membre wa AFDC-A mandat ya 2018, lakini mpaka sasa baada ya kutumika huu muhula wote ni kama vile AFDC haikutuservir kitu, kwa sababu sisi autorité morale Excellence Bahati Lukwebo aliwahi kuwa candidat ku députation provinciale et nationale Bukavu, alikosa, na wakati alikosa wamembres wa AFDC wakati ngaliki FCC wakamchagua kuwa sénateur, na wakati alipita kuwa sénateur, Mungu amkabariki, leo yeye ndo président wa Sénat. Lakini tangu alienda kwenye alienda mpaka leo akuservir wale wa membres wote kitu hata kimoja. Tuliomba makazi, tuliomba kila kitu, havikuwezekana. Na msiasa haiko kushindikizana, hapana. Siasa ni monde ya gagnant-gagnant, wewe upate na mimi nipate. Na baada ya kuona tumemtumikia, amefaulu kisa amefaulu na hatufaidi kitu kwake, hivi sasa tumebadili msimamo, na hiyo ningetaka niwaambieni wazi kwamba hivi sasa sisi hatuko membre wa UDPS Tshisekedi, na hivyo kulingana na wakati unakuja wa maélections, hivi sasa Son Excellence alisha postuler ku députation nationale kupitia chama cha UDPS Tshisekedi, na kwa kuwa kila kitu kinawezekana, kwa sababu tumeona tumepata magumu sana wakati tunatumika mwii mandat. Mnaweza kuwa muko na miradi, mnaweza muko na ripoti za kupeleka Kinshasa, au wadéputés wakubwa wakubwa les aînés, ukiwapatia ripoti wanaiacha mu hôtel, hawaipeleki nafasi. Na mkifanya projet, mkiwatumia, mkizifikisha mikono yao, wao wanaenda kuzigeuza kwa majina yao. Kwa hiyo tumekuja kujikuta tunatumika kazi moja bila faida. Sur ce, tumeona ni vema Excellence apostule ku députation nationale, kwa sababu tuone na sisi tunaweza kuinuka na kutaka kusaidia raia namna gani. Na kwa hiyo Excellence Mwamba Hassani Hamza atakuwa candidat ku députation nationale, en même temps ku députation provinciale, kwa sababu tumeamua agombee fasi mbili, kwa sababu akigombea fasi mbili pamoja na uungaji mkono wenu, tunaamini tutafaulu zote, na hivyo itafanya mambo yetu kwenda haraka, kwa sababu tukiwa na mtu déjà yuko ku niveau ya Kinshasa, tukiwa na mtu yuko déjà niveau ya province, tunajua ripoti zetu na mambo yetu yatakwenda vizuri bila matatizo. Hiyo ni jambo ambayo ningetaka leo nikufahamisheni baada ya kuja kufungua rasmi bureau yetu hapa ya fondation, ni kwamba leo sisi tunakuwa wamembres wa parti UDPS Tshisekedi, na mentor wetu, chef de file wetu, chef de bande wetu atagombea fasi mbili, ku députation provinciale na ku députation provinciale na nationale. Naamini wakati mambo yatakuwa ya numéro na kila kitu mtapata, na tunajua wakati wa propaganda, lakini tumetaka tufikishe message kwa sababu hapa tuko nyumbani na bureau yetu itakuwa opérationnel hapa kila siku. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, naanza tulifika hapa, naanza ilikuwa mwezi wa 11 mwaka jana.
Baada ya kufika hapa mwezi wa 10 tulipata malalamiko juu ya curage ya Virara, ona gisi na ravage mwingine, watu wanahama sijui nini. Tulikubali kwamba sisi tutaleta mazutu juu ya curage hapa, na mazutu tulileta hapa tangu mwezi wa 11, tulileta 1000 litres ya mazutu, yani tulileta 5 fûts ya mazutu hapa na tukaidéposer ku sucrerie. Kwa bahati mbaya, wakati sucrerie ilipeleka engin kule kutaka kuanza kuchimba ikadumbukia. Na nyinyi wenyewe hapa mnashuhudia hivyo, haikutumika hata siku moja, na mpaka leo ile mazutu yetu inasalia pale kumikono ya sucrerie. Kila tukiuliza tuambia tulituma chuma, oh, chuma kilikuya, sijui inakosa rondelle, inakosa joint. Kwa hiyo tunaomba kamati yetu yenye kuwa hapa iendelee kufuatilia, kwa sababu ile carburant tulitia pale ni kwa faida yenu na faida ya watu wote kwa ujumla, kwa sababu kama hakuna njia huku, kama hakuna watu, hakuna watafika hapa. Kumbe muendelee kufuatilia ile carburant, na kama inashindikana, mnatuambia tuje tumuone tena DG, kwa sababu kila ukimpigia simu, no, tunasubiri chuma ikuye, tunasubiri chuma ikuye. Hiyo ni pointi ambayo pia tungetaka tuache tunawaambia carburant yenye kuwa pale ni carburant yenu na fondation ishaileta kwa faida ya watu wa Kiliba Ondes. Pointi ingine ya tatu ambayo tunataka kuongelea ni par rapport ya malalamiko, maombi tulipata juu ya formation. Tulipata malalamiko juu ya formation ya coupe couture, juu ya jeunesse yote en général. Tulipata malalamiko juu ya formation ya savonnerie na tulipata malalamiko juu ya AVEC. Nini ambayo nataka kuongea hapa? Nataka kuongea hapa juu ya hizo formation kwanza ya savonnerie na ya coupe couture. Tuliona walitutumia devis ya 2 jours na atungi résoudre kwanza devis yenye walituma nikawa tupatia tu maliste ya vitu yenye wanahitaji ya kutia bei, na tulishindwa gisi ya kuweza kuijibia. Lakini leo kenye tutafanya leo hapa ni kuonana na wale wa formateur. Après inauguration ya bureau yetu, tutaitisha wale wa formateur tuwaone, tuongee nao na tuangalie siku gani formation inaweza kuja kuanza dans un bref délai. Na par rapport ya maAVEC, tutamwomba chef d'antenne wa hapa wa fondation atuambie ni AVEC ngapi, puisque sie philosophie yetu tulikuwa tunafika fasi tunaforme watu namna gani ya kucréer AVEC, lakini huku tulisikia AVEC ziko opérationnel, lakini tukashindwa kujua ni AVEC ngapi. Kwa hiyo tunataka tujue zile AVEC ni ngapi na tuone AVEC ngapi ambazo tunaweza kusapoti pour que tutie nguvu zetu mle na wenyewe waendeleshe kazi, na hiyo ni kazi ya chef d'antenne, atatufahamisha hivyo. Na ni kwa hayo machache ambayo leo ningetaka tuyazungumze hapa. Tunasema juu ya formation, wa formateur tutaonana nao hapa na tutapanga namna gani formation itaanza dans un bref délai, na ajili ya maAVEC chef d'antenne ataidentifie ni AVEC ngapi ilikuwa hapa pour que zipate support kutoka ku fondation. Nasema carburant ya curage mpaka saa hizi iko pale ku sucrerie, inabakia toujours kwa intérêt yenu kufuatilia namna gani kile chuma kiishafika au namna gani. Na najua bien sûr watoto wetu, vijana wetu wa hapa ambao pia wako na souci mgini yetu ndio wanatumika pale. Naamini hicho chuma kikifika na mashine zikiwa en bonne et forme, hatutakosa kujua. Huwa ni kutia pression ile curage ifanyike, kwa sababu ile mazutu sisi ndio tulitoa kwa faida ya watu wa Kiliba Ondes. Kwa haya machache, nawashukuru kwa kunisikiliza na tuzidi kuombeana Mungu, tushikane mkono kwa mkono, tuone namna gani tunaweza kusupport na kusoutenir Son Excellence pour que apige hatua kwenda mbele. Naamini mazuri mengi watu wa Kiliba tutayapata. Asante na washukuru.
Ndiyo, makofi tena kwa mheshimiwa. Tayari tulishasikia message ya mheshimiwa na muda ndio hivyo tena, tunataka ingia mwatua ingine ya kufanya inauguration, lakini tutapana bahati kwa swali, kama kutaweza kuwa swali moja mbili kutoka kwa umati wenye kuwa hapa, wataweza pandisha mikono watu wawili, na Ama chef de localité, chef de village mwenye kuwa hapa ataweza usi kuwa anajiandaa juu, kisha maswali tutampatia vile vile neno ya kuongea hapa, tuende processus ya kufanya inauguration ya bureau. Kwa hiyo kama kuna swali moja ama mbili, karibu pandishe vidole tuwapatie. Asante.
Inonsa Bahobwehe, mimi ni imamu pale kwenye msikiti. Karibu wakuu viongozi wakuja kututembelea na Mungu awabariki. Ndakuwa na swali mbili ama moja tu. Mwaka wa 2018 Mheshimiwa Honorable Kabwe, Mheshimiwa Honorable Hamza amefika hapa kwetu, tumefikia pale chini Kulondoni kwa Papa Kennedy, amekuja na waspesialiste wakapiga pale mafuta ya kujipaka ya mgando. Akina baba honorable akasema ikiwa atapita tukamchagua, basi ataleta mumakazi wingi wingi. Akasema kazi ya kwanza ataleta wale wa specialiste wafundishe vijana kupika ile mafuta ya mgando wa kujipaka, mafuta ya nywele. Akasema jambo la pili, akishapita atacree mamploi wa huku na huku. Tukasema basi Mungu asaidie. Tulifanya jitihada zote mwele mwaka wa 2018 na Mungu akasaidia, akina baba honorable akapita. Lakini toka alipopita mpaka leo tulikuwa hata salamu tulikuwa tupati, na mpaka leo hii tunaona tena madélégation yake katika huyu mwaka wa 2023, kwa sababu wakati wa kugombea tena umetimu. Sasa tunaulizana wakuu viongozi, ikiwa tena tutafanya ile hatua mbili tatu, mzee akapita, je, atatimiza yale mapashwa kama vile mzee amesema hapo honorable kucréer emploi, akasema avec, akasema coupe couture na akasema ingine ya savonnerie. Sasa ikiwa Mungu atasaidia baba honorable akipita tena, je, vile vitu vitakamilika? Ile ni swali yangu ile. Na jambo la pili, nasikia kuwa pametoka fûts 5 za mafuta juu ya kucurer KILIBA, imetoka toka mwaka wa 2022, 2022, kwa sababu ilikuwa mwezi wa 11 2022. Mwele 2022 tulipata mafuriko, malgré que ilikuwa ya sana, lakini mwe mafuriko ya 2023 ndio ilikuwa ya nguvu sana tena sana. Sasa tuulizane hivi, zile fûts 5 eske mpaka leo zingaliki kusucrerie wala kama haziko? Na ikiwa ziko, eske sucrerie watakubali kweli zifanye kazi? Asante.
Kwa majina naitwa Joseph Kitenge, kama vile nilivyosema, niko mkaaji wa KILIBA Ondesi. Penye ningegusa kijana alishaanza enda pagusa, yangu iko saa vile recommandation. Najua kama vile mheshimiwa amesema alikuwa suppléant na kwa sasa alishakuwa député. Unaingiaka hapa unasikiaka hii kinyumba kinakwaka cha Sucrerie du Kivu. Mzee, kama unaona sisi ambao tunasimama hapa tunakaza mwili, ni juu tunatafutaka kwa hali yote, jua, mvua, baridi na tupigaka. Lakini kuko wengine wakikuonesha ni mtumishi wa kampuni utakatala. Juu ya nini? Mshahara ni mdogo. Tunakutuma. Nadhani tuko mwezi wa munane, mwezi wa kenda tupate jibu ya mzuri hapo. Juu tulisikia unasema Mheshimiwa Hamza kwa sasa déjà anakuwa ministre tena iko kwa cheo ya kabambi finance mu niveau provincial. FPI ilisha pana pesa hapa, lakini sisi wakongomani tunazidi kuteseka, ila ambao wanakula pesa ya kampuni ama pesa ya gouvernement ni expatriés. Baime mukaaji salaire, lakini expatrié apewe salaire na hakuna kazi kwa anafanya. Anatoka Île Maurice anakia KILIBA akwe pointeur ama contrôleur. Mkichwa yangu kama vile masomo kidogo nimesoma, naona kama ni aibu na ni kutudharau.
Tunakuomba ku niveau yenye ulishakuwa kama vile honorable na vile mheshimiwa naye ameshakuwa ministre, utufikishie hii recommandation mwezi wa kama nataka Kiliba tumchagule, hatutamunyima kitu. Hii recommandation kifikishe na inapata jibu, tuone mtumishi wa mwisho kwa hii kampuni apewe $100 le mois. Nadhani Kiliba yote itakupa sauti. Ukabeba hii na inafanyiwa kazi kule, antuka Kiliba utaibeba kumugongo a 100%. Naomba tena, naomba utufikishie malalamiko. Asante.
Nitajaribu kujibu ulizo la kwanza la Imamu. Wakati Hamza alifika hapa ilikuwa mwezi wa 9, kama mnakumbuka, mwaka jana. Nikamuuliza neno moja hivi, wewe ulikuwa haujulikane sana hapa msandre yetu ya Ondese? Akanijibu hivi, nilikuwa najulikana secteur 7 na moja moja humu Londoni, sio sawa gisi leo mnanipokea. Ile jibu akanijibia vile. Kisha nikamuuliza, kamati yenye ulikuwaga unatumika nayo kwa ile wakati iko wapi? Akanambia, na mimi nashangaa sababu tangu nitoke sijapata hata sauti simu ya mtu mmoja kuniambia tunaenda wapi wala tunakuwa wapi. Ikaonekana kama zile ahadi zenye alikuwa aliahidia ile wakati ni nyewe wenyewe ndio mlishindwaka kuzifuatilia. Sasa nikamuelewa. Kwa wakati sasa alifika hapa tukamwambia bwana, si tunataka utufungulie miradi fulani, akakubali. Na ndio maana mlisikia mheshimiwa anasema tuko na lazima ya vitu tutafanya kutengeneza sabuni na nini ingine ile na mave na coupe couture. Hizo ni projet zenye tulikuwa tulimpatia. Kama hatumfuatilii na vinapotelea pale, sababu mnajua vya badepite na vya bakubwa kisi vinakuwaka ni vya kukumbusha kumbusha kila wakati. Inaonekana mwendo mlitumaka wanasawi mradi ya mafuta, sababu hamkuifuatiliaka tangu ile wakati. Mkubwa yeye ndo wanafuataka iko mkubwa ndo wanafuataka badogo. Mkumbuke ile neno. Kuneno ingine hii habari yenyewe wanasema pardon, alitulombaka watu batatu au baine kupanda Bukavu juu ya malalamiko ya sucrerie kama mnakumbuka, na alibalipiaga ticket bakapanda. Kwanza na huyu journalist alikuwa mimi mwenyewe kwa natukamere alikuwa Bukavu, bakafika kuona mpaka gouverneur kwa nguvu ya Hamza. Wakati gouverneur alitaka jibia na angeshukaga huku msucrerie, fujo ikaanza ku province, bakaanza piganisha gouverneur kama mnakumbuka. Mabarua ikaanza andikwa ya mingi ya badéputés kupiganisha gouverneur, ikatuma gouverneur hakushukaga tena kufuatilia ile dossier ya huku kusucrerie. Haiko vibaya kuikumbusha honorable iko pale na excellence iko Bukavu, kumuona gouverneur ni rahisi sana, jua anakuwa karibu yake, anaweza kumbusha sasa, bwana, vile tulikuambiaga juu ya société viko namna gani. Na kwa habari ya mazutu hiyo haiko siri, mazutu ingali mule mule msucrerie. Na juzi juzi hapa mimi nilikuwa mimi peke mle kuuliza habari ya mazutu yetu iko namna gani, pakasema mazutu iko lakini mashini ndo yenye haitumiki. Mwe mko batumishi msucrerie, mimi situmikage. Sijui kama mnaonaga ponkle natoka kama natokaka twende tuibloquer ke tutimbia kwa sali niambiaka hilo déjà, niambiaka hivi siku tu itapona, haitafanya ingine kazi isipokuwa kwenda kuanza kumaliza ile canal yenu. Nafikiri sijui kama mtatosheka kweli, kama honorable ataongeza ingine, anaweza ongezee.
Ndiyo, tunashukuru sana kwa maswali. Kwanza tunashukuru kwa recommandation, kwa sababu ni rappel ambayo unatupatia, kwa sababu hii dossier ya watumishi ku sucrerie kama gisi natoka kuongea hapa mkubwa. Wakati tulifika hapa mwezi wa kenda, ndio ilikuwa swali la kwanza ilikuwa soulevé, na sisi tukamata charge ya délégation kutoka hapa. Mlikuwa wa membres kama journaliste hapa, kulikuwa président wa mama, yani alikuwa anareprésenter wakulima, kulikuwa président wa syndicat alikuwa na yeye délégation yenye ilienda Bukavu, tulikamata en charge kwenda na kurudi na kulala na kula, ilikuwa ni charge ya excellence kwa faida ya watoto wa Kiliba Ondesi. Kwa hiyo Kuturappeler tena hii dossier kama sisi Hamza alifaciliter watumishi ama watu wa Kiliba Ondes kuonana na gouverneur. Sasa leo yeye iko mkikao kila wiki, iko na kikao na gouverneur, aombi tena audience. Kwa hiyo tunaweza kuassurer puisque kuko wenye gouverneur alikuwa alipromettre, lakini instabilité yenye ilitokea kwa institution zetu Bukavu, gouverneur kukosa amani mkazi, ndio iliperturber mambo yote, na alikuwa aliassurer kila kitu ashuke hapa peke yake, na tarehe alikuwa shatuambia, lakini mnajua gisi mambo yako naenda ya politiki, akawa iko debu debu na yeye hana tena nafasi ya kushikia, ndio ilisababisha mambo yote ya kwame. Lakini kutukumbusha ni vizuri zaidi, na leo gouverneur tunamuona saa zote. Kwa hiyo tutatia batteries zetu en marche pour que tuangalie nini inaweza kufanyika tena, anaweza kusaidia kitu gani kulingana na hii dossier juu ya watumishi. Kwa sababu tunajua kweli kama wazazi wengi leo tunataka kwenda kufungua masomo, hawana kazi, hawalipwi, wanakula vibaya, magonjwa ni shida juu ya shida. Kwa hiyo kwa sababu tulikuwa tuisha mener démarche tangu mapema, na hivi sasa tena tutakwenda kuirappeler kule tuone namna gani mambo yanaweza kwenda. Kama itajika watu tena watoke hapa waende kule Bukavu, hiyo gharama tena tutaifanya. Asanteni sana kwa hiyo. Na kulingana na zile promesses nawaza mshasikia ndugu yetu ameshajibia, hatuji kusema tukipita ndo tutakuja kufungulisha. Tunasema hivi sasa hivi après mazungumzo hapa tunaonana na formateur, après mazungumzo hapa kama ni kesho chef d'antenne wetu anaonana na avec ziko ngapi identifier, tuambie nombre pour que tuingie mu action haraka iwezekanavyo.
Naona wenye waliswali wanaridhika pamoja na umati wote vile.
Ni kukazia tu neno ya ule oncle frère Kitenge juu ya sucrerie. Sucrerie hatujue kama ilikiafa kazi. Hii ni recommandation kupatia ministre wetu juu wakati alikuwa honorable hakukuwa sana naonekana na kuongea na gouverneur, mais hivi biko collé serré sana na shi benye tuko informés, tunayua vita kabambi yenye balipigana pour que bakwe pale. Sasa sucrerie hatuyue kama inatutakia nini leo. Matunzo ni shida, matunzo ku sucrerie ni shida. Atuyue kama bana balipaka juu ya nini, atuyue kama banatumikaka juu ya nini. Fasi kwenye kuko badoktere batatu, mais mutu iko nakufa juu ya kukosa assistance, mgonjwa iko nakufa juu ya kukosa dawa. Sasa mtumishi mwenye anatumikaka mu sucrerie ndo banaona saa mavi maake ule mtumishi mwenye anatumika ndo mbele bazazi yetu walikuwa tuambia bondo balikuwa privilégié sana juu abo ndo biko natumika mkampuni. Lakini sasa leo unakuta kama mtu mwenye tumika akigonjwa banamwangalia saa mwenye abaone, mpaka nafika kipindi mtu anakufa na badokteri biko pale na madawa ziko, banakutuma ku pharmacie, kumbi ni code secret yabo ya mapharmacie ziko hapa kwetu, wende fasi fulani ndo kuko dawa fulani, kumbi ni zabo. Sasa tunakia jiuliza kama hii sucrerie likiakafaa nini ile, vraiment tunaona sasa tunateseka. Pili, batoto balimaliza mwaka inaisha ya masomo, biko nekala chini ku sucrerie hapa, atuyue kazi yabo ni nini, mpaka tunaanza jiswali, mtoto iko naandikia kuligoti, atuye kama hii ni masomo wala ni masiasa zenye ziko mule mwa ile kampuni. Vraiment mtufikishie ile recommandation. Ingine hatutakosa kushukuru, hatuko ba ingrats, tunashukuru kwa ile lita yenye mulitutumia 1000 litres, kusema se kama inaweza kuwa kama haiko wala iko che wenye tuko tunaifuatilia baliturassurer iko, lakini tatizo ni maengins haziyakuwa mzuri, zingali na panne. Sasa tukisema tubake na chungaka ya sucrerie, manake iko saa kuna ke curage, na hapa kwenye tunaikala tutajikuta kesho Hatutaikala hapa juu kule hakuna tena batu kule chini, batu yote kule na mosquée yenu ilitafuta enda, iliponea chukuchuku. Sasa hii turu kikuya make haitabakia. Ndio maana tunatuma mtusaidie sana, mtutafutie mwingine njia ya kupata maengins ya curage mwa hii mwezi wa munane, jukuko mvula yenyewe ilinyesha tu hapa, manake ni kutukumbusha kama niko munjia. Mtusaidie baba, tupate hata maengins za ingine njia, juu ile fasi kwenye muko déjà mu exécutif, mnaweza fanya jitihada ingine, tunapata gisi tutafunga hii mtoni, itakuwa kitu kikubwa sana. Na ingine na profiter kuambia bandugu yetu, hata kama tunawalombaka vile, mais kazi yenu haiko ile. Kazi yenu ni kwenda mututeteye, na mkisha tutetea, na kama tunabalombaka haiko mbaya, mko na jitahidi na she mko mnatukumbuka, tunateseka sana. Na ya mwisho tunashukuru kutupilia bureau hapa, magumu yetu mtaanza ipata kirahisi rahisi. Asante.
Ndiyo, asante sana. Tunajua équipe yetu iko naandika kila swali, naandika kila recommandation, na tuko na mwenyewe mheshimiwa hapa iko nasikia na watu atayafanyia kazi. Muda déjà unaenda, tunapatia chance ku mama umoja mwenye kuwa na swali akaribie naye aulize. Mama umoja mwenye kuwa na swali naye anaweza simama naye aulize. Wamama, kwa kuwa tunatumika na parité, tunaomba mama umoja naye aswali, na kama hakuna basi acha tupatie chance kwa kaka mwenye anasimama.
Tunasema jambo kwa wote. Anayesimama hapa ni Bisheko Kamwanga, président wa jeunesse ya kata ya Rukangaga kwa muhula ya mupito. Tunashukuru sana kwa waheshimiwa kuweza kufika kwetu. Jambo ambayo nilitaka kusema, nilitaka niulize eske muda ya ile muradi ni gani? Na heureusement tayari tumekwisha kusikia kama ni vitu vyenye vilishakuwa tayari. Pointi ya pili ni hii. Ninapenda kuweza kuuliza au kusema kwa waheshimiwa kuhusu juu ya ile habari ya carburant ambayo iko pale. Ilikuwa inabidi mtupatie muda kusudi tuweze kufika tena mkampuni, sisi kama viongozi twende tuulize mara tena kusudi tujue njia ambayo tunaweza kutembelea ndani, kama vile mwenzetu amekwisha kusema, tusibakie tuko mu espoir ya kwamba mashini itatengemana na kumbe mashini haitengemali. Pamoja na hiyo, mvua nayo haituchungi, uharibifu inaendelea muji wetu. Kumbe yenye ilikuwa ya maana, mtupatie muda tukamate hiyo hatua, tufike pale tukamate mambo mengine ya kuweza kufikiri na kuwaza juu ya ujenzi wa mji wetu. Pointi nyingine ambayo nataka kuongeza ni hii. Iko ajabu sana kabambi, waheshimiwa wetu, tuko tunatembea mkata zingine, tunakutanisha mko mnafanya vya ajabu juu ya jeunesse ya makata zingine, lakini mkata yetu ya Rukangaga hatuyaonaka hata kitu. Hatujui kama mkata yetu ya Rukangaga hamu hamuna vijana, ndio kwa maana moya mkumbukake vijana. Mumakata zingine unakutanisha kuko maplastiki ya jeunesse iko pale, wakati wa macérémonies unakutanisha inairasisha watu, uko nakutanisha maamplificateurs, mabaffles juu ya macérémonies mbalimbali. Waheshimiwa, tungelihitaji na sisi mkuwe mnatukumbuka kama gisi mnakumbuka wengine. Najua ya kwamba kwa leo nilikuwa nina furaha zaidi ya kwamba hivi mnafika, hatutakosa hata baffle ya kuweza kuwa inatusaidia, sababu nilikuwa nilisa lancer demande juu ya jeunesse yetu ya kata ya Rukangaga. Sijui kama mliifikisha na ikiwa mnaweza kuwa mlituletea tujui.
Na ikiwa mtatuambia kama tuchunge, mngelituambia tujue ni muda gani tutaendelea kusubiri ndani, sababu mmekwisha kupita. Na kwa sababu mmekwisha kupita, ni lazima muoneshe furaha sasa kwa wale ambao waliweza kuwachagua. Jambo nyingine ambayo iko pale, kutokana na hiyo tukaona ya kwamba tuendelee kuandika tena ingine barua tuwapatie ya kuweza kuwakumbusha. Mheshimiwa, tunashukuru na barua ni hii. Asante.
Ndio bwana President, nawaza mengi yenye unaongea ni déjà ni vitu vishapita, vishasemewa, wenye walipita mbele yako waliongelea kila kitu na tayari tuisha kamata acte. Tuko na kamati yetu hapa, tutaongea nayo kila kitu kuhusu mengine yenyewe atafuata. Nawaza par rapport na programu ya kufika kusucrerie na muda ambao mtapatilia hiyo mambo ya carburant juu ya cirage, tutaongea na kamati yetu hapa mbele ya kuondoka na tutawachia muda. Kwa hiyo tutakaribisha mara moja point focal wetu juu anzishe jitihada za kufanya ouverture ya bureau yetu. Karibu.
Sawa, nafikiri hatutaenda mbali sana, tunataka fanya tu ni mzinduo mkiswahili. Kiswahili safi ni mzinduo yani. Tunaomba akili atuletee ile sahani yenye iko sizo. Tutaacha njia hapo. Nisaidie vijana, mnisaidie kutosha kwanza hivi hapa. Honorable iko hapa atakata ile kamba pale msiba na tunafungua biro. Sawa sawa. Tangu leo hii ndio biro ya FOMA, yaani Fondation Mwamba Hassan Hamza, antene ya KILIBA Ondesi. Mwenye atatafuta neno, mwenye kona neno ya kuleta, mwenye atajiadere mu FOMA, mwenye ataenda mwaveke ya FOMA, mwenye ataenda kutengeneza masabuni savoneri ya FOMA. Hapa ndo atakuwa anaingia anaandikwa.
Fanya lancement officiel ya bureau yetu ya KILIBA Ondesi na mbele ya komite yetu, mbele ya kamati yetu ya coordination ambayo iko représentée na quelques membres hapa, tunawakabidhi rasmi bureau yetu ya Fondation Mwamba Hassan Hamza kwa KILIBA Ondesi. Kwa hiyo tunaandika mambo yetu hapa, tuko na rame ya papier, tuko na bic, tuko na macarte d'adhésion njo hizo pamoja na mafiches, na vile vile naweza kuna calendrier zimoja zishafika na hizi ni zingine zenye tutapatia wamembre wetu na population, na mingine yote tutakuwa tuko nawasiliana na kujadiliana nini.
Wa hapa kwetu Ondese kwa kufungua hii biro hapa, tunafikiri tutaifanyia kazi kama vile Mungu atatusaidia, na nafikiri hakuna boga yenyewe tuko nayo kwa hii kazi, ni kuungana tu mkono, tusiachane, tuangalie Mungu atafanya nini kwa mwaka huu. Hatuwezi acha kutoa shukurani kwa kazi yenyewe mnafanya hapa, sababu mlitukumbuka, ndio maana mlifanya hivi. Asante sana.